Shalom watu wa Mungu, nikaribishe kwenye darasa hili la kiroho, na leo tuna njia nne za kuingia katika utukufu wa Mungu. Leo tunajifunza njia nne za kuingia katika utukufu wa Mungu. Ways on tapping into the glory of God. Kila mtu, kila mwanadamu anahitaji auone utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni nini? Utukufu ni nguvu, ni uweza, ni mamlaka, ni ushindi wa kimungu ambao mwanadamu anaweza awe nao. Kwa hiyo ni uzito mzito ambao unaleta mambo yasiyo ya kawaida kwa mwanadamu. Sasa uzito huo lazima utoke juu, yani utoke kwa Mungu. Sasa nataka tujifunze njia nne za kuingia katika utukufu wa Mungu. Cha kwanza, tafuta utukufu. Ukisoma Matendo ya Mitume 7:55 anakuambia, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akatazama mbinguni akauona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kwanza tafuta utukufu wa Mungu. Cha pili unachotakiwa kufanya ni kuombea utukufu wa Mungu. Ukisoma Warumi 8:18 anakuambia hivi kwamba kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa, kwani si kitu kama utukufu utakao ufunuliwa kwetu. Kwa hiyo lazima uombee utukufu, ujidhihirishe, uje utokee. Na utukufu ina maana upo, unakuja. Ukisoma pia Kutoka 33:18 inasema tafadhali nionyeshe utukufu wako. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe tayari kujitayarisha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukisoma Warumi 5:5 inasema hivi kwamba pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa hiyo lazima ujitayarishe kwa ajili ya utukufu wake kupitia Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha nne, tembea katika utukufu. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili 3:18 neno la Mungu linasema hivi kwamba lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa Roho wa Bwana. Kwa hiyo lazima utembee utukufu hadi utukufu, glory from glory to glory. Glory ni utukufu, ni uwezo, nguvu, mamlaka ya kimungu. Ukianza kuamini katika utukufu wa Mungu, mambo yanaanza kubadilika kwenye maisha. Kwa hiyo haya mambo manne nataka nikwambie, anza kuyafanya, utaona utukufu wa Mungu kwenye maisha na mambo yataanza kubadilika. Asante sana, be a shining star. Thank you in Jesus' mighty name. Shalom.